Utamaduni ambao umeshaanza kuingia sasa, ambao si utamaduni wa Kitanzania na niseme kwa nchi za Kiafrika kwa ujumla. Ni lazima tutumie fursa hii kutoa elimu, kuwashauri ili tuepukane na hili janga ninalotaka kulisema, nalo ni kujamiana watu wa jinsia moja au jinsia tofauti, lakini kwamba hasa jambo kuu ni kujamiana kwa wale wenye jinsia ya aina moja, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Mbali ya hilo, kumekuwepo na utamaduni ambao ni mbaya kabisa, sisi watu wazima. Sasa hili naongea kwa maana sisi huku mbele, kuwahadaa na kuwashawishi hawa watoto kufanya mahusiano ambayo si ya kimaadili kwa sisi kama Watanzania. Kwa hiyo niwaombe sana wanangu kwa kipindi hiki na kuendelea, lakini nimesema muwe mabalozi. Ninapoongea haya naomba wote mniangalie usoni. Tumeelewana wanangu? Wote mniangalie usoni. Kwa kipindi hiki na kuendelea, na nimeomba muwe mabalozi. Kama mtakutana na changamoto za aina hiyo, ninaomba msisite, toeni taarifa kwa walimu. Ikionekana mwenzako anakushawishi, ikionekana kuna mwalimu au ikionekana au mwalimu au mtu yoyote yule anakushawishi ili muwe na mahusiano hayo ambayo hayafai, naomba mtoe taarifa kwa walimu ili msiharibu ndoto zenu ambazo wazazi wamewatumeni kuja kusoma. Sasa niwaombe walimu na nyinyi muwe mabalozi kwa walimu wengine ambao hawajafika, tengenezeni urafiki au punguzeni ule mfumo wa watoto kuwaogopeni, kuwaambieni wakiwa na shida zile ambazo ni nyeti hizi kama nilizozisema. Kwa hiyo tengenezeni mazingira ili kuwaruhusu watoto wawe wepesi kutoa taarifa kwamba kuna habari au kuna taarifa hii au mimi kuna mtu ananishawishi, ili walimu mtusaidie sasa kuokoa hili jahazi ambalo sasa ninaona linakwenda mahali pabaya. Kwa hiyo niwaombe sana kwenye jambo hili ili tulifanyie kazi, basi tunahitaji ushirikiano. Ushirikiano wa watoto wenyewe kwa watoto wenyewe, lakini wanafunzi na walimu, wanafunzi na wazazi wenu. Mnaporudi likizo au kwa namna yoyote ile, toa taarifa hata kwa mzazi wako, au kama kuna kaka yako, kuna ndugu yako ambaye ni rahisi kutoa taarifa ya haya niliyoyasema, basi muwe huru kuyatoa. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itawalinda kwa namna yoyote ile mnapotoa taarifa hizi ambazo tayari ni tatizo kubwa kwa nchi yetu.